Miradi tunaisimamia vizuri kwa kushirikiana na baraza la madiwani, madiwani wote kwenye kata zao na wale wa viti maalum wanaisimamia miradi. Lakini Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya tawi, kata, mpaka wilaya na mkoa inasimamia miradi yake. Kwa hiyo miradi hii inasimamiwa upande mmoja, upande wa wataalamu, upande wa pili inasimamiwa na baraza la madiwani, lakini upande wa tatu inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi, lakini upande wa nne serikali kuu yenyewe kupitia mkuu wa wilaya ya Tanga na kamati yake ya ulinzi na usalama pia wanaangalia na kuisimamia miradi hii na vyombo vyake mbalimbali. Kwa hiyo miradi inasimamiwa, miradi inaangaliwa, na bahati nzuri tunafanya kazi kwa ushirikiano.
Ndio.
Mkuu wa wilaya, mheshimiwa mbunge, mkurugenzi, na baraza la madiwani tunafanya kazi kwa ushirikiano, na pale tunapoona panahitaji kukumbushwa tunakumbushana. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunafanya miradi yenye viwango, lakini kuonyesha thamani ya fedha tunazowekeza kwenye miradi hiyo. Na hii ni maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ametaka yafanywe kazi, kwamba fedha za wananchi, fedha za serikali lazima zitumike inavyotakikana. Na hiki ndicho tunachokisimamia halmashauri ya jiji la Tanga, kuhakikisha kwamba fedha hizi zinaleta matokeo chanya kwa wananchi wake, na thamani ya fedha iweze kuonekana na wananchi waweze kutofautisha walikotoka, walipo na wanakotarajia kwenda.
Umezungumzia swala zima la utekelezaji wa miradi, madiwani wanasimamia na wewe ni msimamizi mkuu wa halmashauri lakini pia msimamizi kwa madiwani. Tunaona mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kupendezesha jiji letu la Tanga. Kuna ufungaji wa taa. Labda zoezi hili linaendaje?
Ndio. Tulikuwa sana tumejikita kwenye miradi ya huduma, mfano huduma za elimu kwa kujenga madarasa, madawati, huduma za afya kwa kujenga vituo vya afya, kuboresha hospitali yetu ya wilaya, zahanati. Lakini sasa tunaelekea kutafuta maeneo mengine nayo kufanya ufuatiliaji na kuliboresha jiji letu. Na tumegundua kwamba mifumo ya taa iliyokuwekwa jiji letu ni ya zamani na imekuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo sasa hivi tumeona tuwekeze mifumo mipya ambayo ni kutumia taa za sola. Uwekezaji wake kidogo ni wa gharama, lakini zinakuwa uendeshaji ni mdogo. Unapowekeza unatumia hela nyingi, lakini uendeshaji wake unapungua. Wakati zile taa nyingine zilikuwa za umeme, uwekezaji wake mdogo, lakini operesheni zake zinakuwa kubwa. Kwa hiyo tumeamua katika mwaka huu wa fedha kuwekeza zaidi ya milioni 120 kwa ajili ya kufunga taa za barabarani. Kwa hiyo tumeanza kufunga taa za barabarani katika kata za Ngamiani Kaskazini, Ngamiani Kusini, Ngamiani Kati, Central, Chumbageni na Majengo. Na kwa kuanza tumeanza na taa 100. Tumetenga fedha zaidi ya shilingi milioni 120 kwa ajili ya kufunga hizo taa. Lakini pia tumepata fedha za Mheshimiwa mbunge kwenye mfuko wa jimbo, ambapo tunategemea kufunga taa katika kata ya Ngamiani Kaskazini, Ngamiani Kusini, Ngamiani Kati na kata ya Central. Takriban zaidi ya milioni 44 zimetolewa katika mfuko wa jimbo kwa ajili ya kuwekeza huko huko tena kwenye taa. Na pia tunajipanga kwamba tutakapofika mwezi wa 12, tutakapofanya mapitio ya bajeti yetu, tunategemea kutafuta vifungu vingine na kutafuta makusanyo mengine ili kuwekeza tena kwenye taa. Lengo letu tunataka mpaka tutakapofika 2025 basi jiji la Tanga lote liwe linaangaza usiku na liwe linaweza kufanya shughuli zake usiku kama vile mchana. Hayo ndio malengo ambayo tumejipangia, na tunataka shughuli za jiji la Tanga zifanyike 24/7. Maana yake ni kwamba shughuli zifanyike mchana, zifanyike usiku, kwa sababu tuna usalama wa kutosha na mazingira ni mazuri, basi shughuli zifanyike pasi na kujali kwamba huu ni usiku wala ni mchana. Lengo ni kuongeza tija, lakini pia kukuza na kuchochea.